Yanga kupata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya El MERREKH katika uwanja wa ugenini. Watu wengi wamedai kwamba El MERREKH ni dhaifu, ndio maana Yanga wamepata ushindi huo mnene huko ugenini. Shaffih Dauda yeye ameleta sababu za Yanga kupata ushindi na kuwatabiria tena Yanga kufanya vizuri katika mechi ya marudiano hapa nyumbani Tanzania. Shaffih Dauda yeye ameanza kwa kuandika hivi: marudiano El MERREKH watapigwa tena. Ushindi wa magoli mawili waliopata Yanga dhidi ya El MERREKH unaweka sehemu nzuri ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ambayo Yanga haijafika kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20. El MERREKH kutocheza Khartoum Sudani tayari ilikuwa ni faida ya kwanza kwao. Waliwahi kufika Khartoum kwenye mechi ya El MERREKH, watanielewa vizuri. Kwa hiyo Yanga wamepata faida ya kucheza mechi ya ugenini kwenye neutral ground, lakini mashabiki wa Yanga wakaujaza uwanja na kufanya Yanga kuonekana ipo nyumbani. Faida nyingine kwa Yanga ni El MERREKH kukosa mechi nyingi za ushindani kwa sababu ligi ya Sudani imesimama kwa muda mrefu. Maana yake wachezaji wa El MERREKH hawapati mechi fitness. Sina hofu mechi ya marudiano ya El MERREKH, watapigwa tena Azam Complex na tutashuhudia Yanga ikikata tiketi ya muda mrefu ya kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Hii ni nukuu ya Shaffih Dauda, yeye akitoa sababu zake za Yanga kufanya vizuri katika mechi ya ugenini dhidi ya El MERREKH, na watu wengi wamedai kwamba El MERREKH ni dhaifu, lakini Shaffih Dauda yeye ametoa sababu zake hapa na kuwatabiria Yanga kufanya makubwa katika mechi ya marudiano. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.